Hii ni Planet Bongo.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Oya.
Ino ile time ya kibajaji chetu, story na mastaa kwenye kibajaji, kibajaji, kibajaji chetu,
Oya. Inakuwaje?
kibajaji chetu,
Bwana dua sana. OG yani sio.
kibajaji.
Wapo. Tukipiga route hivi, niliwacha pale headquarters. Hapa tunajua tuna headquarters mbili.
Ah, ulikuwa umepoa.
Kwa nimepoa one time kwa nikasema kuja na daki wanangu.
Unaona matengwa hiyo?
OG mwanangu. Full ile laana.
Laana salute.
Representing, unajua?
Sisi tumemkamata bwana Scooby.
Kwa hiyo ndo Bongo Hoods, ladies and gentlemen.
Bwana kweli.
Sisi tukaenjoy story na wanetu.
Here we go.
Kwa kwema. Kubali.
Oh yeah.
Bwana ndio.
So Scooby bwana, tumekuona sana kwenye
Bwana kwanza bajaji yenu ni classic kali sana.
okay.
Nimependa hizi lights nini. Ah, bwana maji nini. Ah, bwana kinyamwezi sana. Usikute kuna hata sehemu ya kuchaji. Wifi vipi ipo?
Waipa hivyo ukitaka tu wewe.
Ah, bwana nyewe jamaa nyewe unaniua sana. Niambie mwanangu.
Bwana Scooby, tuambie. Kaka Bajaji. Unataka kumwambia nini Scooby?
Bwana.
Sasa lakini umemwelewa, nakwambia mtaa umemfanyaje?
Haujamlea, umemkuza.
Mtaa umenikuza, hujanilea. Mimi nimeelewa na wazazi wangu na Mungu akiwa pamoja nao.
Bado tuna jambo letu la hip hop, lakini tunataka tujadili jinsi ambavyo wewe uko kwenye movie, sisi tuko kwenye muziki, jinsi ambavyo unahisi muziki umeweza kuelezea sana jinsi ambavyo maisha yalivyo, uhalisia wa maisha mtaani.
Ndio.
Kuna story nyingi sana kwenye music. Unahisi tasnia ya movie kwa maana ya jumla yake wamefanikiwa kuelezea? Bongo Hoods mnafanya kazi kubwa sana kuelezea uhalisia uliopo Tanzania ukilinganisha na kile ambacho tunakiportray tangu long time kwenye movie.
Unajua movie nyingi zetu wanazozifanya, Bongo movies, the so-called Bongo movie ni fictions. Fictions nasema ni fikra ambazo wanaziweka ndani yake, ambayo pia ni sanaa, kwa sababu hata mziki unajengwa, mziki nao na filamu ni sanaa ambayo inawasilishwa.
Okay?
Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba movie ina portray kama sanaa ya mziki mwingine, kama mziki inavyofanya. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi Bongo Hood tunajaribu sana kuwakilisha kitu ambacho kinaonyesha kwenye mtaa uhalisia, ni kweli kabisa. Maanake tunatoaga story ambazo zinagusa jamii yetu husika, sio fictions. Unajua, ndio maana unakuta sisi pia mtaani tunapendwa sana kutokana na hicho kwamba tunaelezea maisha ya uhalisia wa Mtanzania yani.
Okay. Kwa hiyo unahisi okay.
Though kwa mara moja ama nyingine tunaongeza story ndani yake, kwa mfano utumiaji wa silaha nini na nini, lakini hizo pia ni kunogesha movie.
Okay.
Lakini naweza kusema 90% au 95% ya story zetu tunazozielezea Bongo Hood ni za uhalisia wa maisha ya Mtanzania kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Yeah.
Kuna connection ya moja kwa moja ya Bongo Hoods na vitu mnavyofanya na hip hop. Umegundua na kama hip hop eh?
Mimi mwenyewe nimeiona hiyo kitu.
Sisi tunajaribu kustick pale pale tunaposema uhalisia.
Oh yeah.
Kiuhalisia, ndugu yangu, ukiwa umekasirishwa huwezi kusema wewe mpumbavu ondoka bwana, au wewe mjinga nini. No, obvious kuna strong word ambayo utalitumia.
Yeah. Watu yahitaji kama sio matusi.
Hayo tunaita ni uhalisia.
Kwenye sanaa anaitwaje?
Tumia lugha chafu.
Tuseme lugha chafu au tuseme lugha isiyostahili
Okay.
mbele ya, ndio kuna vitu vinaitwa PG, parental guidance.
Okay.
Kwa hiyo hata movie zetu zile zina parental guidance. Kwa mpaka wewe umeiona ni kwamba wewe, kwa mfano YouTube channel yetu ipo kwamba hauwezi kuwa na access nayo kama you are below 18 years old. Kwa hiyo tumeanza kuweka hiyo parental guidance kuanzia streaming zetu sisi tunazoonyesha sanaa yetu. Kwa hiyo tumeanza kuweka PG kule parental guidance. Kwa hiyo mpaka wewe unaona movie yetu ni kwamba you are worthy, unastahili. Ndio tunasema soma ni maneno ambayo hayastahili. Hayastahili kwa nani? Kwa makuzi ya mtoto ambaye yupo chini ya miaka 18. Lakini hadi umeiona wewe unaona ni matusi, lakini sio matusi. Ni lugha ambayo wewe kwa namna moja ama nyingine ni daily life. You use those words, bro.
Yeah, yani no lie, yani either unasimama mdomoni, either unazizungumzia mwenyewe, either maskani, either unazisikia kwa wana, kwa ndo hivyo.
Okay.
Yeah bro.
Na hiyo kuna purpose kabisa ya kuwasilisha hip hop kwenye movie zenu. Na hisi hata maisha yenu nazungumzia, mimi na nimekuwa kwenye movie zenu muda mrefu. I see kama kuna hip hop culture kwenye maisha yenu na kile mnachokiwasilisha.
Sasa mi sijui kwa wewe hip hop unaidefine vipi, lakini hip hop is, kwa mimi I always define it as a way of living.
Ah.
Yani hip hop is a way of living.
Okay. Naona watembo hapa.
Yani mi am hip hop all day day man. Yani mimi naweza nikaa sishiki mic na chana, naweza nikaa sishiki spray nikachora graffiti, naweza nikaa sipo kwenye mashine na scratch, naweza nikaa sipandi stejini I'm a b-boy dancing or stuff like that, lakini I'm hip hop, naishi maisha ya hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, it's a culture.
Culture. Ni utamaduni.
Kwa hiyo ni utamaduni, it's a culture.
Ah. Ah.
Kwa hiyo movie zetu sisi ndani yake tuna utamaduni wa hip hop ambao ndio hiyo uhalisia. Yani hip hop is always stands for the community, kwa ajili ya jamii yako ambayo inakuzunguka.
Yeah.
Kwa hiyo whatever you are doing tunafanya kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo that's hip hop. Yeah.
Umeona hata movie zao zina kina Mchongo, akina
Kina Adamu, kina Fid Q, kina Saigon, kina One Incredible, kina Wakazi, kina Mapacha, kina Domokaya,
unaona zinachia kabisa.
Ah.
JCB mwenyewe alikuwepo kwenye movie.
Okay.
Yeah. Ile ya Giza la Mchana.
Ah.
Kwa hiyo movie zinapatikana YouTube kwenye
Yeah, movie zetu sisi tuliamua tu, okay, tuna scheme yetu ambayo tulijaribu kuifuata ambayo it brings logic kidogo. Kwa mfano, the first thing first, tulikuwa hatuna audience, hamna mtu ambaye anatujua sisi. Yaani wasanii wetu wanajulikana kwenye sanaa nyingine ya uimbaji, ya kuchana nini na nini, lakini sanaa kama kwa mfano mimi Scooby nilikuwa sijulikani kama najua yani okay, people know me in other ways, lakini sio kwamba eti da huyu jamaa anajua kuigiza.
Yeah.
Kwa hiyo tukaamua kwanza kutafuta hiyo audience. Kwa hiyo audience tunaipata vipi? Sisi hatukufocus sana kwenye much more of a local audience. Sisi tuliangalia audience zote, both local na international.
Ah.
How can you get that audience?
Okay.
Tukaona the only way to get an audience, half of a free audience, ni YouTube. Kwa hiyo tukaenda line yetu ya YouTube.
Oh, okay.
Sisi ndio watu wa kwanza kuweka movie nzima YouTube, wengine wote wakafuata, but nobody talks about that. Hamna mtu ambaye ashakuwekaga movie, Mtanzania anazungumzia, ndio movie ya kwanza nzima, na everybody criticized us like, yeah guys, mnawekaje movie YouTube?
Bongo na flavor naikumbuka.
Yani how do you get your revenue and stuff?
Ah.
Sisi we never thought about having a revenue or anything.
Okay.
Sisi tulifocus kwenye swala la kwanza audience.
Okay.
Audience is money, bro. Go check our numbers. Sisi tunagonga ma KK KK KK. Sasa kama mtu mmoja, kama view moja ni buku, take a picture of we have 900K views. Buku buku 900K, how much is that?
Yeah.
That's a lot of money, bro.
Yeah.
Kwa hiyo watu ndio mtaji.
Definitely.
Hicho ndio kitu ambacho tulicho focus nacho, bro.
Oh yeah.
Yeah.
Scooby, mitaa yako ni ipi? Huku tunapita kama yeye tumefikia.
Hapa naona tuko makumbusho ya vitu rudi kule maskani pale.
Twenzetu skani.
Maana wana pia niliwaambia tunaelekea bana.
Tuna yeah. Kwa hiyo okay, Scooby, mitaa yako ni wapi Dar es Salaam?
Ba mimi Scooby am everywhere. Yaani mimi niko lakini
Okay. Ni hood yako ni hivi, unaweza kusema hii ni hood yako.
mimi yani mimi sijui nikwambieje, lakini mimi hood yangu ni Bamaga.
Ah, Bamaga kumbe nyumbani kabisa maskani yako.
Mimi Bamaga ndo born and raised.
Okay.
Lakini I represent all the hoods, Gongo la Mboto, nimekaa Mbagala, Kinondoni, Mwananyamala, Salasala, kwa Marehemu Mzizi, Mbweni,
Oh yeah. Ah. Okay. Huyu jamani mtu wa nani zamani bana.
umeona Mikocheni. Ah, mimi am old school bro. Yaani mimi
kumuita kwenye pati yetu watu kama hawa inastahili kabisa, kwa sababu haya makoli
Yeah.
Jango Beach mimi naijua, si Kunduchi.
Ah.
That's my spot, bro. Na Bonzi, right?
Mwanao
Bonzi is my G, man. Mimi Bonzi nimemjua tangia Mwanza.
Wow.
Bonzi is my homie straight up OG, yani.
Yeah.
We go way back hivyo. Kwa hiyo umezungumzia Jango, Jango mimi ni sehemu ambayo it's a must go, kwa nitakuwepo.
Home.
Yeah, so long as it's about hip hop.
Yeah. Bana, nimependa hivyo bana, tuna dakika 10 za maangamizi, I hope unaifuatilia pia Scooby.
Yeah man. Hello? Nakupigia bro, wait.
Dakika 10 za Maangamizi yopo unaifuatilia?
Naifuatilia way back kitambo, tangia ya kwanza.
Okay. Yeah.
Unajua mtu wa kwanza kwenda kwenye Godzilla na nini?
Where we set record? I mean, inakuja sio chini hii, you know what I mean?
Yeah, kweli kweli.
We set record, right?
That's my boy.
Yeah.
Yaani siku ya kwanza naenda kufungua kile kipindi mimi niko pale.
Ulikuja naye?
Sikuwepo studio, lakini he passed by my place kipindi hicho nilikuwa nauza juisi ya mua.
Yeah. Story kidogo. Sasa ulimuita dakika 10 za maangamizi.
Halo. Mimi am a hustler, bro. Eh, mimi am a hustler.
Wow.
Yaani mimi sio kuuzaga juisi ya mua.
I love it.
Au juisi ya na nyumbani kwetu home nje. Nauza juisi ya mua, mwanangu tishio pale anauza chapati na maini, mwanangu Chitika pale anauza mishikaki na ndizi. Dadangu mmoja alikuwa anauza urojo. Kwa hiyo it was a family thing, lakini mimi nauza juisi ya mua na wanangu walikuwa wanakuja kwenye support. Mmoja wapo ni Zizi. Zizi anampitia home pale, wanakuja East Africa.
Yeah, that's what I'm talking about.
Ananiambia naenda kufanya michano, freestyle nini nini nini, hata jina yenyewe alikuwa bado hajui.
Yo, yeah, that's what I'm talking about, yo.
Ilikuwa halina jina.
Exactly.
Tukuanzisha na jina, tumwambie tu njoo Zizi.
Exactly. Sasa hata jina yeye alijua tu ni Planet Bongo. Cha mchana. Unajua, kaambia "Ah, basi poa maneno wewe fresh. Oji straight up. Kama jinsi ya mua hapa akapiga mishikaki kwa jana nini akaondoka.
That's what I'm talking about. Yo, naamka asubuhi, mkoni sina kitu, na waza one, na waza big, na waza pan. Namwona mama, see my son, I'm like, yo, son, you know I'm grown. Upeo tofauti, inabidi nifikirie kwenye different angle, nionyeshe uwezo. I gotta fight the demons, I gotta fight the devil. Inabidi nibaki kwenye mstari pia nionyeshe uwezo.
Akaja kufanya ile akaweka historia.
Baya kabisa na hivi bado was like na yule jamaa alipiga freestyle, sio mistari yake. Yaani wote ndio wanachana mistari yao nikijia meza sio nani, you don't do like that. Unajua okay, freestyle anajaribu kuclarify kwa mambo mengi, sio kuna freestyle ya papo kwa papo, sio kuna freestyle ya yaani kuna mitindo huru mingi, lakini sisi tunajua freestyle, yani you just freestyling whatever. Mimi I respect mtu ambaye anakuja anapiga freestyle ambayo sio mistari yake kuliko yule ambaye anakuja anafanya mistari yake.
Yeah.
Yeah.
Asa nimependa hiyo ujasiriamali wenu na jinsi mlivyoungana huo wa jinsi ya mua. Everything kuna kitu unajifunza kwenye maisha. Nini ilikufunza ile kitu? Wakati unafanya ile kitu.
Ile wakati nafanya ile biashara ilinifunza pia kwamba I can do anything, kwa sababu ni kipindi ambacho nilikuwa nimetoka chuo, sio kwamba sitaki kazi, niliajiriwa like a month, nikaona this is not for me.
Okay.
Yani mimi
Ajira ilikushinda kaka?
yeah, afu mimi lawyer bro, I did law, yani mimi nimepiga sheria, mimi na bachelor yangu nzuri tu ya sheria hapa kichwani, LLB nzuri ipo kabatini, lakini nafanya mitikasi ambayo naipenda mimi. Unajua wazazi waliweka hela nisome, usiwa disappoint, lakini wazazi hawezi kuweka hela wewe utafute kazi au upate kazi. Labda wanaweza kama wanung'unika kwamba okay, we invested a lot on a kid ambaye hatupati matunda yake na papo kwa papo and stuff like that, lakini sio kitu cha kuanzia. Mimi ndo mtoto pekee, kwa hiyo sio mtukutu, sio mtundu. I don't do any bullshit. I don't cause any trouble. I'm just staying on my lane. They support me kwa chochote ninachofanya sasa hivi. Kwa mfano movies, wanajua mwenzetu anaigiza. Cha ajabu waje kuona movie yangu hata moja.
Umesikia msomi ambaye sasa hivi kwenye movie na juzi ulisikia issue ya waziri mkuu eh? Eh. Natamani sana nijue Scooby.
Mambo ya VETA.
Nataka kujua comment yako kama msomi wa sheria na umemsikia waziri mkuu alivyosema na mjadala unaoendelea. Comment yako ni nini?
Ah, mimi sipingi wala sikatai na wala sikubaliani pia, si kwamba eti mambo ya VETA no.
Okay. Okay, I love it.
You know, in one way or another, kweli kuna watu wanahitaji skills za maisha.
Okay.
Unajua eh? Yani all they know is books. Mtu hata kubadilisha balbu hawezi man. Socket imeungua, okay, extension yako imeungua fuse. Ni kitendo cha kwenda dukani kununua fuse unafungua, mtu hawezi. Unajua eh?
Juzi.
Yani kuna wewe unamiliki gari huwezi kubadilisha hata tairi. Huo ndio ujuzi ambao waziri mkuu alikuwa anataka tuwe tukajifunze nao VETA. Sio kila kitu tu kukaa kutegemea eti gari limeharibika fundi, kumbe fundi mwenyewe ni kitu kidogo tu. Umeona? Either terminals za betri zimeisha au nini, umepiga starter gari haiwaki. Huo ndio ujuzi ambao waziri mkuu anajaribu kuweka kwamba everybody should have a skill.
Kuna watu yani hawana skill kiukweli, tuko hapa, kuna watu hawana skill yoyote. Everything depends on someone. The only skill they know ni books, kusoma tu.
Tulitegemea chuo kikuu ndo kazi yake hiyo. Mnafundishwa skills huku theory theory, chuo kikuu.
Hapana, VETA unajua maana yake ni nini?
Ni vocation, ni chuo ya.
VETA ni chuo pia. So it's a vocational training. A vocational education training. Kwa hiyo ni chuo, lakini chuo cha kufundisha wewe ujuzi.
Kwa nini vyuo vikuu havifundishi ujuzi?
Bro, huku kuna theory na huku kuna vya kufanyika practical. Sasa VETA ni practical, huku ni theory.